Mkoa wa Arusha, na nilifika ili kuitikia wito ulionitaka kufika leo kwa barua ambayo ilisema kwamba kuna uchunguzi ambao TAKUKURU inafanya na wanaamini kwamba nina taarifa ninazo ambazo zinaweza zikawasaidia kwenye uchunguzi wao. Na kwa hivyo niliitikia wito, nikafika ofisi ya TAKUKURU saa 3, na kwa kweli ni taarifa nilikuwa nazo nyingi tu, nyingi tu ambazo ninaamini kwenye hatua ya sasa na kwa kadri ambavyo nimeziwasilisha zote zitakuwa za manufaa sana, zitasaidia sana kwenye jambo hili ambalo linaendelea, sakata hili na tuhuma hii ya madiwani kutuhumiwa kununuliwa rushwa ambazo tunawatuhumu watumishi wa umma, watumishi wa umma ambao wana dhamana ya umma. Kwa hivyo nimewasilisha taarifa zile ambazo TAKUKURU alitaka niziwasilishe.
Labda kikubwa ungetuambia kikubwa hasa ulichotaka kukifahamu hao maofisa ni nini hasa kutoka kwako.
Kikubwa hasa ni uthibitisho wa baadhi ya matukio. Mathalan baadhi ya madiwani waliojiuzulu, mimi binafsi nilikutana nao, niliwatembelea, nilifika manyumbani mwao, nilizungumza nao. Kwa hiyo kuna maneno waliwahi kuniambia ya moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa hivyo nafikiri hilo tu lingeweza kutosha sana kwamba nilikuwa nina taarifa ya muhimu sana. Na mengine sasa kadha wa kadha. Mimi ni mwenyekiti wa chama kwenye mkoa huu na madiwani hawa ni madiwani, walikuwa ni madiwani wangu. Kwa hivyo kuna mambo niliyokuwa ninafahamu ambayo ndio nimeyaeleza, nimeyatolea taarifa. Sasa imebaki kwa upande sasa wa TAKUKURU kushughulikia na kuchunguza na kuona ukweli wake. Kwa hivyo mimi nimetoa taarifa, nimeyaeleza kwa ukweli wote. Tumefanya mahojiano takribani masaa 2.5 matatu hivi. Kwa hiyo nimeyaeleza mambo yote ambayo ninafahamu, ambayo ninaamini yatasaidia kwa wahusika tunaowatuhumu kutoa rushwa, na moja kwa moja tuseme kabisa kwa maana mkurugenzi wa halmashauri Christopher Kazeri, uhusika wa mkuu wa wilaya DC Mnyeti, pamoja na wengine ambao tumewazungumza. Lakini tunafahamu swala la rushwa ni swala la mtoa rushwa na mpokea rushwa. Wote wana makosa yanayofanana. Kwa hiyo hata hao tunaowatuhumu kupokea pia na wao wapo kwenye hii sakata, wapo kwenye hii sakata. Kwa hivyo nimewasilisha kile ambacho walitaka niwasilishe, na mengine sasa siwezi kuyaweka kwa wazi sana kwa sababu ni taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Lakini kwa kweli tumesema kweli kweli tupu, kweli tupu, na wananchi na jumuiya ya wote ambao wana interest na jambo hili wanasubiria kuona ni namna gani TAKUKURU itaonyesha weledi, na sio kupindapinda na kutuzungusha zungusha. Watoa taarifa tuanze kuonekana kama vile tumepeleka taarifa nusu nusu au taarifa za hovyo hovyo au tumepika mambo. Haya mambo tumepeleka kweli na ni kweli tupu.
Sawa. Mwenyekiti,